Kama hujakuwa na maswali mwaka huu, inaonekana labda hujaokoka vizuri. Bwana asifiwe. Maana ulikuwa ni mwaka wa maswali na ni mwaka wa kujiuliza, kwani Mungu yuko wapi? Ngai no arona. Mungu bado anasikia, Mungu bado anaona, Mungu bado anaelewa kule ninapitia. Huu ulikuwa ni mwaka wa maswali na ni mwaka wa watu kupitia katika hali ngumu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ugali umeshikilia imani. Praise the name of the Lord. Licha ya hali zote umeshikilia imani. Jipigie makofi maana umeweza. Bwana asifiwe sana. Ni asante sana. Majaribu yamekuwa mengi hapa na pale, lakini Mungu ametuwezesha na ametusaidia. Kwa hivyo tunamshukuru. Hata kanisa la Holiness of Christ, we say thank you kwa Mungu kwa sababu tayari kweli kabisa ametutetea, ametupigania, ametusaidia kwa mambo mengi sana. Mahali tumefika tunaweza tukainua mikono tukasema shwari, Mungu amekuwa upande wetu. Bwana atukuzwe. Na siku ya leo, kwa maana ndiyo Sunday ya mwisho na sitaki kuwaweka sana, nataka mwende mkacelebrate, mkakule sikukuu, na wale ambao labda unataka kukimbia hapa na pale uweze kukimbia. Ningetaka kulileta neno la Bwana kwako, na leo ninataka tu kuongea juu ya urahisi wa maisha. Urahisi wa maisha. Si ungependa maisha yako yawe rahisi na yasiwe magumu? Kwa maana haya maisha ni mazito na ni magumu sana, usioelewa jinsi ya kuyarahisisha. Na maisha haya yanaweza yakawa rahisi sana, na sio kwa sababu ya bidii ya mikono yako, sio kwa sababu ya kwamba unafanya kazi na unalipwa mshahara mkubwa sana. Maisha huwa rahisi kwa sababu ya mtu kumheshimu Mungu na kuweza kumtii Mungu. Bwana atukuzwe. Ũngĩenda gũtũũra mũtũũrĩre mũhũthũ-rĩ, wĩrekererie kwĩ Ngai ũrĩa wakũrehire thĩinĩ wa thĩ. Kwĩrekereria, kujiachilia. Bwana asifiwe. Kujiweka maisha free. Kwĩna ngia ĩkĩragwo rĩrĩa ngari ĩraikũrũka karĩma-inĩ ĩtagwo free. Bwana atukuzwe. Wakati wowote utakapojua kujiweka free, kuachilia maisha yako mikononi mwa Bwana, maisha yako yatakuwa rahisi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini wakati wowote utaona ya kwamba wewe unaweza, na wakati wowote utashika kile ambacho uko nacho ili kiweze kukusaidia na uone kama kinaweza kukutoa kwa shida, wakati huo ndio unakuaga unaingia deep sana kwenye matatizo na shida. Mwathani agocwo. Na ninaweza nikakupa mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa anatembea, na alipokuwa anatembea akaanguka kwa shimo, akigwa irima. Na wakati alianguka kwa shimo, huyu mtu akapata kuna mizizi ya miti ambayo ilikuwa imetokea kwa hiyo shimo, na ilikuwa shimo kubwa sana. Na huyo mtu akiteremuka akalilia Mungu akamwambia, woi Mungu niokoe. Na akashika kile kimti ama ule mzizi na akajishikilia pale, akashika kabisa ule mti, na sauti ikatokea, maana alikuwa naomba Mungu usikubali maisha yangu yaishie hapa. Nilikuwa safarini na hapa Bwana sio mahali nilikuwa ninakuja. Akaambia Mungu ya kwamba naomba uniokoe. Nayo sauti ya Mungu ikamwambia kwamba achilia kile umeshika ili nami nikuokoe. Ni urahisi. Bwana asifiwe. Akaambia God, wewe unaweza kuwa hauko serious. Yaani unaona kule ninapitia, unaona vile nimeshuka kutoka juu, na hapa ndipo nimepata msaada, na Mungu unaniambia niachilie. Akamwambia Mungu, ninaomba utumane kutoka juu uniokoe mahali nilipo. Mungu akamwambia, ninaomba uachilie mahali pale umeshika ili niweze nikakuokoa. Bwana asifiwe. Yule mtu akaambia Mungu, najua Jehova hauwezi ukaongea sauti kama hii, maana mahali nimefika ni vile nimekuita tu na ukanipatia hii mzizi nikaushikilia. Mungu akamwambia, nakuambia uachilie. Akamwambia hii si sauti ya Mungu, hii ni ya shetani. Akakosa kuamini ni sauti ya Mungu. Mwathani agocwo. Yule mtu alipokuwa ameshika pale akachoka sana, na baada ya kuchoka mikono ikashindwa kushikilia. Wakati tu alishindwa kushikilia na akaachilia, kwa maana alikuwa amehang hivi.
Amen. Alipata ya kwamba ile masaa yote alikuwa amekaa hapo, alikuwa amebakisha tu one only step afike chini ndio aweze kutoka. Kwa hivyo wakati alichoka akaachilia, sasa akifikiria maisha, aliruka tu mahali kama hapo, kasema gai. Na vile amechoka huo wakati wote Mungu alikuwa anamwambia aachilie, Mungu amuokoe. Kwa hivyo many times katika maisha Mungu waga anataka kutusaidia, Mungu anataka kutuokoa, Mungu anataka kutuinua, lakini wakati mwingi sisi tunashindwa na kuachilia kile tunaona kama ndicho msaada wetu, kile tunaona kama ndicho kimetushikilia in life. Praise the name of the Lord. Wakati wowote utajifunza kuobey the voice of God in your life, maisha yatakuwa rahisi. Tuko pamoja? Maisha yatakuwa rahisi, na wakati wowote utataka mambo yako yawe sawa. Let me tell you, Mungu ana njia nyingi sana za kukusaidia, ana njia nyingi sana za kukufanikisha, ana njia nyingi sana za kufanya ubarikiwe na mambo yako yawe sawa. Praise the name of the Lord. Mungu ana njia nyingi sana za kufanya maisha yako yatokee. Amen. Na ndio maana katika kitabu cha Yeremia anasema ya kwamba amelaaniwa mtu yeyote ambaye amemtegemea mwanadamu, amelaaniwa. Praise the name of the Lord. Najua ya kwamba unaweza kuwa na Bwana. Na rĩu Jane na Steve. No angiiga mwĩhoko wake Steve nĩekũgĩa na kĩrumi. Na ndio maana unaona ya kwamba every time ukiweka imani yako kwa mtu sana, huyo mtu lazima aumize moyo wako. Kwa nini? Mungu anataka uweke imani yako kwake. Tuwe hamwe. Kwa hivyo Mungu hutoa imani kwa mume, anaiweka kwake. Mungu hutoa imani kwa mke, anaiweka kwake. Na nĩ ũnjugaga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, hata kama wewe ni bibi, hata kama wewe ni bwana, ta rĩu niĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, there is time tulikuwa tunasumbuana na mke wangu, maana mimi nilipomuoa hakuwa anapenda wageni. Bwana asifiwe. Na sikujua kwa nini hakuwa anapenda wageni. Ni kwa sababu wamekuwa katika maisha ya shida. Na kwa hivyo sasa wakati alikuwa anaona ya kwamba wageni wakikuja tunapika chakula mingi, anaona kesho hatutakuwa na chakula. Mwathani agocwo. Hiyo ndio ilikuwa problem na tulikuwa na shida sana. Nami nikaanza kumfundisha vile ambavyo tutakaa. Kwa maana na mimi napenda wageni tangu zamani. Hata akiwa msichana nilikuwa ninawaita kama leo 26 tungekuwa kwangu kule Village Market, nilikuwa naita wanayuthi wa Githogoro, Murang'a na Kinangop, wanakuja wanakulia sikukuu kwangu. Na hata yeye alikuwa anakuja sikukuu. Kwa hivyo mimi nami nilikuwa mtu wa watu. Imagine mtu wa watu ameoa mtu ambaye si wa watu. Ni muranyita. Kwa hivyo tulikuwa na shida sana mimi na yeye. Wakati mwingine anaenda na maziwa, anapika maziwa kidogo ile ya kupita. Unapita tu unaweka maziwa hivyo. Na mimi nataka apike chai vizuri. Ananiuliza, namuuliza kwa nini chai imekaa hivi na nilikuja na maziwa? Na niambia hiyo ingine ni ya masaa hiyo ingine. Bwana asifiwe. Namwambia nilikuwa nataka upike yote. Ananiambia hapana, hii maziwa ni nyingi sana kupika chai. Na mpaka ananipigia kelele na mimi nimeleta maziwa. Bwana asifiwe. Siku moja ndio nilimwambia kwamba haujuangi kile kiko kwa mfuko wangu. Sasa hili ni mtrain kukaa na watu, nilikuwa nafanya hivi. Akina Eric, akina Elijah wakiwa vijana vipi? Amen. Nilikuwa namwambia apike vizuri, nina wageni. Anapika, na maana wakati huo nilikuwa natembea sana na watu wa Runda, anafikiria ni watu wa Runda wanakuja. Anapika, anaweka vitambaa, kuna vitambaa nilikuwa nimemuoa nazo, alikuwa anazitadaza kwa viti vizuri. Haleluya. Anapika, anaweka kwa mabakuli, halafu baadaye, amen, ninatokea na vipi kama 16. Bwana asifiwe. Namwambia tumekuja tupatie chakula. Ananiuliza wageni wako wapi? Namwambia ndio hao. Amen. Ananiuliza ngamura. Hawa ndio wageni wangu. Bwana asifiwe. Alafu tunakula ile chakula, anakasirika. Tunaweza kosa kuongea kama siku tatu, maana amekasirika. Na sisi tunakula tunashiba kabisa. Alafu tukimaliza kushiba tunaomba. Yeye aombi, tunaomba. Bwana atukuzwe.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikamfundisha jinsi ya kuheshimu kila mmoja na nikamwambia hawa ni washirika wangu. Praise the name of the Lord. Jambo lingine, Mwathani arogocwo. Mungu haangalii miaka, anaangalia moyo. Praise the name of the Lord. Na alishukuru Mungu siku moja, nikaambiwa na Mungu wakiwa tu hivyo niwatembeze mahali wafurahie naye Mungu anibariki. Nikawachukua, nililipa gari tatu, nikawapeleka City Park. Tukaenda tukacheza huko, tukafurahia. Tulikuwa tunacheza mpaka kusona nini na nini na kukimbia huko na whatever. Nilipigiwa simu na mtu akaniuliza, "Pastor, uko wapi?" Nikamwambia niko mahali. Kaniambia nataka kwenda kwangu. Kuna mtu anaweza nielekeza? Ni yeye alipatwa nyumbani. Mwathani agocwo. Mtu alikuwa ameninunulia kiti ya 35,000 miaka hiyo ya zamani. Praise the name of the Lord. 35,000. Hallelujah. Na yule alininunulia alikuwa ni rafiki yangu, hata wa leo ni rafiki yangu, lakini washirika, hey. Amen. Baadaye walijua niko na kiti. Mtu alienda tu kwa huyo mtu, kamwambia kwamba pasta wetu ni pesa yetu tu anakula, na saa hiyo anatoa shilingi 400 kwa church. Amen. Kamwambia urothi gwake uone ile kiti alinunua na pesa za kanisa. Kiti hiyo kama ni ya pesa ndogo labda 50,000. Na yeye anajua kile wanatoaga. Huyo mtu akamwambia kwamba hiyo kiti unalalamikia ni mimi nilinunulia pastor. Imagine aibu kama hiyo. Praise the name of the Lord. Akaniambia mimi hata ni watu wanaongea. Watu wanapiga pasta bure. Sasa amebadilisha maneno. Kamwambia watu wanapiga pasta bure. Mimi unajua kule tumetoka na pasta. By the way nilikuwa nataka unibariki na 10,000 niende nikaanze biashara. Huyo akamwambia hata kama naweza pata 10 labda nipatie pasta asukume huduma mbele. Amen. Hallelujah. Aliaibika na alitoka huko akiwa ameaibika. Nataka niseme nini? Ya kwamba maisha yangu yamekuwa rahisi kwa sababu ya kumtii na kumsikiza Jehova. Praise the name of the Lord. Na nimekuja kuelewa Mungu anaweza kukuambia jambo uone kama lile jambo ni nzito kwako, kama vile nimekuambia kuachilia ule mzizi, kuachilia ule mzizi. Lakini ukishauachilia ndio unaona ukuu wa Bwana ukifanya kazi in your life. Praise the name of the Lord. Ningetaka nikuambie nini? Kwa hili jambo ndio nilikuwa ninakuja. Wakati mmoja ikawa vijana hawa kuna wakati walikuwa wakamea pembe. Wakamea nini? Pembe. Na walipomea pembe wakaanza mambo, wakaanza kunipiga, wakaanza kupiga huduma. Na kwa hivyo Mama Esther wakati mmoja akakasirika na akasema hakuna mtu atakuwa anaingia kwetu. Bwana asifiwe. Mimi sikuwa najua, ni Mungu alikuwa ananiambia. Haya, ninatoka anafunga nyumba na kufuli. Mtu akikuja anapata kuna, lakini yako ndani amenyamaza tu huko na amefunga na kufuli. Sasa wakati mmoja Mungu akanitokea, akaniambia, Mûirûrî, kuna kitu nataka nikuambie. Kamwambia ndio baba. Akaniambia, unajua mnaweza kaa room moja na mke wako na watoto mgawanyishe na kitambaa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwa sababu mnashindwa kukaa na watu wangu. Nikamwambia Mungu, na vile nimejaribu. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia nitakuonyesha kile kinaendelea. Sijui nini nilisahau kwa nyumba, wapendwa. Nikatoka akafunga. Nikarudi akafikiria ni kijana na sina funguo. Unafikiria kuliendaje? Nilikaa kwa mlango ninajaribu kubisha. Hafungui. Hakuna mtu ataingia huku. Ninabisha, hafungui. Nikakaa hapo kwa mlango, halafu nikanyamaza. Akafikiria nimeenda, akakuja kuchungulia, tukakutana macho. Bwana asifiwe. Wakati tulikutana macho ndio alistuka akafungua haraka akaniambia sorry sorry, nikamwambia ni sawa, we tutaongea baadaye. Mimi nikaenda zangu. Nilipoenda ndio nilijua ya kwamba mke wa mtu anaweza kufanya Mungu a withdraw mipango yake juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Nimeona ni tando wa Ngai. Na hakuwa na shida. Mimi nilikuja kuelewa mimi ndiye mtumishi, yeye ni mke wangu. Na hawa watu ninawashikilia kwa sababu mimi ndiye pasta wao na mimi ni mchungaji wao, yeye ni mke wangu.
Kwa hivyo nafaa kumuelewa, alafu nimlete polepole mpaka afike kiwango changu. Praise the name of the Lord. Sasa nilienda kwa Mungu nikamwambia kwamba Mungu, ukiniita mke wangu hakuwako, ukinipa hii kazi mke wangu hakuwako. Kwa hivyo ombi langu ni hili, wakati wowote unaponibariki usiwahi muangalia mke wangu. Nimuranyita. Wakati wowote unaponitembelea usiwahi muangalia mke wangu. Mshike kama mke wangu ni mzuri kwangu. Haleluya. Amenizalia watoto, ananipikia, nafanya kila kitu nahitaji, lakini area hii ingine niangalie mimi. Bwana atukuzwe. There is time katika maisha unafaa kuondoa mtu yeyote katika maisha yako, na unamwambia Mungu ya kwamba ushirika wangu na wewe Mungu ufanye hii nyumba ibarikiwe na inuliwe. Nituranyitana. Bwana asifiwe. Ndio Mungu akaniambia kwamba basi kuanzia leo maidi yangu nimechange. I will bless you. Praise the name of the Lord. Na hapo ndipo Mungu alianza kunibadilishia maisha. Alafu tukakaa chini na mke wangu vizuri na nikaanza kumuongelesha. Kamwambia mke wangu, kuna kitu nataka uelewe. Siku moja watoto wetu watakuwa wakubwa, na nina maono watoto wetu watasomea ng'ambo na kule kwingine. Wakati watakuwa mbali na sisi, ningelipenda Mungu awafanyie vile ninafanyia watoto wa wengine. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, hebu jiulize, one day hawa watoto hawatakuwa mikononi mwako, watakuwa mikononi mwa wengine. Kile unafanyia wengine, watoto wako wakifanyiwa, utasikia namna gani? Amen. Nikaanza kumueleza, nikaanza kumzungumzia. Alikuja akaelewa na akaniambia nisamehe, na kuanzia leo tutawasafa pamoja na wewe. Amen. Sasa akaja tukashikana kwa huduma, na tuliposhikana maisha yakabadilika. Ningedhani nikwambie nini siku ya leo, ya kwamba maishani mwako na katika familia yako inaweza ikabarikiwa juu yako. Mungu asiangalie uovu wa baba ama mama yako. Mungu asiangalie uovu wa mke ama mume wako. Mungu akuangalie tu afanye ubarikiwe. Inua mikono, sema Jehova nibariki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kama uko na mume ama mke, amen. Ama kama uko na wazazi, inua tu mikono uambie Mungu asiwaangalie, kuangalie wewe, aachilie baraka. Uoga atia? Umesemaje? Amen. Ungesema vizuri, Ngai ndukarore mutumia wakwa niĩ ndangĩta. Amen. Hebu inua mikono sema. Haleluya. Mungu asiwaangalie wazazi, akubariki bila kuwaangalia. Maana alipokuita, alikuita pekee yako. Na Mungu asikupige kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine. Na Mungu asikubali kukosa chochote kwa sababu ya mtu mwingine. Wacha Mungu akuangalie wewe, akufanikishe. Praise the name of the Lord. Na maisha yako yasiwe yameshikana na mtu. Wacha maisha yako yawe yako. Jambo watu. Kuna kitu umejifunza? Kama umejifunza kitu, mpigie Yesu makofi. Ndio maana nikakwambia kwamba leo naongea na watoto na baba. Ni baba anaongea na watoto. Na ushauri nakupatia utakupeleka mbali sana. Na ushauri nakupatia utafanya ubarikiwe kwa haraka. Kwa maana wakati mwingine Mungu anaweza akaangalia hata rafiki yako akose kukubariki. But it is very good kumwambie Mungu ya kwamba kabla sijakuwa na rafiki nilikuwa na wewe. We hamwe. Kabla sijakuwa na brother nilikuwa na wewe. Kwa hivyo Mungu nibariki bila kuangalia brother. Mungu nibariki bila kuangalia sister. Mungu niinue bila kuangalia mtu yeyote. Fanikisha maisha yangu bila kuangalia mtu yeyote. Praise the name of the Lord. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati 20, Mambo ya Nyakati 20, hiyo ni Second Chronicles. Ninaipenda sana, na siku ya leo ndio tutatoa neno la Bwana. Wewe Mungu anaweza akakwambia jambo, lakini hili jambo unaweza shindwa litakuwa namna gani na litaenda namna gani. Lakini kulipitia lile jambo unapolifanya, Mungu anakupatia victory. Hapa kuna mtu ambaye anaitwa Yehoshafati. Yehoshafati alikuwa ni rafiki wa Mungu, Yehoshafati alikuwa ni rafiki wa huduma na kazi ya Mungu. Lakini Yehoshafati alikuwa na one problem only, ku make friends, kutengeneza urafiki. Na Bible inasema ya kwamba there is time alienda kusaidia mtu ambaye anaitwa Ahabu, kianzia chapter number 18, na Mungu akakasirika kwa sababu Ahabu hakuwa mcha Mungu. But wakati yeye alijua Mungu amekasirika, alinyenyekea mbele za Bwana, akafast. Maana Mungu alileta watu ili wampige na wapige Juda. Lakini yeye alijua, akanyenyekea, akasihi Mungu na akamuomba sana, na akamuomba Mungu ya kwamba Mungu, kumbuka mahali nimetoka ni wewe umenileta na umenifikisha hapa, na mahali ninaelekea bado ni wewe nategemea. Akaambia Mungu, sijawahi pata msaada mwingine na sijawahi pata Mungu mwingine anaweza nipigania. Wewe tu ndiye macho yangu yanaangalia. Bwana atukuzwe. Basi Mungu akamwambia kwamba kwa sababu umetubu, ningetaka ufanye hivi. Hawa watu ambao ni jeshi lako, nataka uwaandae, uwatengeneze, waende wakiniibia. Na saa hiyo wanaenda vitani, waende wakiniibia na mimi nitakupatia ushindi. Hiyo iko katika kuanzia 21 inasema ya kwamba naye alipo, nimesema 20 na ninaanza kusoma 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Verse 22 inasema ya kwamba nao walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, akaweka waviziaji juu ya Waamoni na Wamoabu na wa mlima Seiri waliokuja kushambulia Yuda, nao wakapigwa. Verse 23, kwani wana wa Amoni na wa Moabi walishambulia wenyeji wa mlima Seiri, wakaulia bali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakaanza kuuana wao kwa wao. Verse 24, hata Yuda walipofika mnara wa ulinzi wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti, walianguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Bwana apewe sifa. Bible inasema hivi. Amen. Bible inasema hivi ya kwamba wakati hawa watu walikuwa wamejiandaa wapigane na wana wa Yuda, Bible inasema ya kwamba naye Jehoshaphat akanyenyekea mbele za Bwana. Adui wako na wanakuja, lakini yeye anaomba, anamwambia Mungu, God, sina mwingine wa kunipigania, sina mwingine wa kunitetea. Mungu alimwambia, basi kuliko mwende mpigane vita, jiandaeni mnisifu na mniinue, nami nipigane hiyo vita yenu. Jehoshaphat hakuona kana kwamba Mungu anamdanganya. Nĩ mũraigua? Ĩ nĩ mũramenya rĩmwe tuonaga Ngai tarĩ gũtũhendereria. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kwanza wacha nikwambie, wakati wowote ukiomba pesa ugambia, sema besha. Kwenu mnaziitaga nini? Bwana asifiwe. Wakati wowote ukitaka God akubelieve na pesa, kwanza yeye anakuitisha zile uko nazo. Halo? Na wakati mmoja niliangalia nikaona kama my dad anawaki kama Mungu wakati mwingine. Because baba yangu ukienda umwambie kwamba uko na 3,000 ungetaka kuongezea bili ufanye kitu, anakuambiaga umpatie hizo tatu zako kwanza, yeye afanye kitu, alafu akupatie ikiwa 5. Hebu niulizie mwenzako, wewe unaweza kubali? Amen. Wewe uko na 3 na umeenda kwake ukamwambia kwamba ninazo 3 nataka 2. Anakuambia nipe hizo 3 nitumie nikupatie zikiwa 5. Alikuwa na duka hapa Majengo.
Ukienda unamwambia kwamba niko na 90 hapa, naomba unipatie kitu fulani, nitakuletea 20. Anakwambia nipatie hiyo 90 nikuwekee uende uendee hiyo 20. Utakubali? Ukikataa na kuuliza, oh, niĩ nĩ niĩ mũkĩgu ũnjigĩre ciakwa, mimi ndiye mjinga uniwekee zangu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Mungu hivyo ndivyo anakuanga. Wakati mwingi ukitaka akubariki, yeye atakwambia kwanza tutumie hii baraka uko nayo kwanza. Amen. Na many times Mungu ashanifanya hivyo. There is time nilikuwa ninaomba church, nilikuwa naambia Mungu anipatie pesa nilipe rent ya nyumba na nilipe rent ya kanisa na nifanye mambo. Na nilikuwa nimeomba sana, hata chakula kwangu hakukua. Nilikuwa na 50 bob kwa mfuko. Na nilikuwa naamini ya kwamba nikitoka pale nitakula hiyo 50 bob, alafu nigoje Mungu atende. After maombi Mungu aliniambia kwamba hiyo 50 bob pelekea mtu fulani. Nikasema hiyo sauti ishindwe in Jesus mighty name. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia si ishindwe, ni mimi nakwambia hiyo 50 pelekea fulani. Kaambia Mungu hata wewe unajua hii ndio ninaenda kukula, alafu ninakugojea. Mungu akaniambia hapana, pelekea mtu fulani nami nitakubariki. Nikaambia Mungu mara ya mwisho, ujue Mungu si wewe unaongea, si unajua sijui kwake. Bwana asifiwe. Sauti nyingine ikaniambia nitakuonyesha. Praise the name of the Lord. Ile 50 ya bob yangu nikatoka, nimekasirika. Ninasikia sauti inaniambia enda hivi. Nikaenda nikaenda. Sauti ikaniambia gonga gonga hapo. Kugonga gonga, yule mama ndiye alitoka. Akafurahia akaniambia, "Oh, pastor." Nilitoa 50 nikamwambia shika. Akaniambia Bwana asifiwe. Nikamwambia amen, na nikaenda. Hata ushuhuda si kungojea, nikaenda. Kufika kwa church. Amen. Na ninaongea juu ya kanisa hili la Holiness of Christ. Kufika kwa church, nilipata mtu amesimama kwa mlango wa church. Akaniambia hata nilikuwa na shida nitakupata namna gani? Kumbe wakati nimechomoka na yeye alikuwa anafika. Nilipofika nikaingia church, akaniambia kwamba Mungu amenituma nikupatie hii envelope. Envelope ilikuwa na pesa ya kulipa nini plot, hall, na ilikuwa na pesa ya kufanya shopping, na ilikuwa na pesa ya kulipa nyumba yangu. Amen. Lakini kwanza Mungu amefanya nini? Kwanza Mungu ameniitisha kile niko nacho. Praise the name of the Lord. Ukitaka Mungu akubariki na ukitaka muandamane vizuri na Mungu, kwanza atatumia kile uko nacho ili na wewe utumie kile yako nacho. Lakini ukikataa na yako, hata Mungu atakataa na yake. Kuna mtu alisema hivi, na ni mchungaji mkubwa sana. Wanasaidia watu sana kwa church, kuwapatia chakula, sikukuu na whatever. Lakini alisema ya kwamba alikuja kugundua ya kwamba watu wale wote wanasaidiwa na kanisa ni wale wote hawatoagi fungu la kumi. Tumukumu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Akasema watu wale ambao ni waaminifu, hata kama hawana mapato ya juu, Mungu huwashughulikia. Mungu husimama na wao. Kwa hivyo ukitaka maisha yawe rahisi, ni vyema usikie na utii Mungu. Na kwa sababu tunaingia mwisho wa mwaka na tuanze mwaka wa 2022, anza na uamuzi ya kwamba from now I will be faithful before the eyes of God. Bwana asifiwe. Katika area yangu ya giving, katika area yangu ya righteousness, katika area yangu ya kuongea, nitakuwa mwaminifu. Nawe nataka nikuambie maisha yako yatakuwa rahisi. Tuya mwandu wa Ngai. Jehoshaphat alipoambiwa na Mungu ya kwamba waende wakimsifu, yeye ndivyo alifanya. Bible inasema walipoanza tu kusifu, unapoanza tu kufanya vile Mungu amekuambia, na yeye anaanza kazi pande ile ingine. Halo? Unapoanza na yeye Mungu anaanza. Kwa hivyo na ndio maana ninawaambiaga ya kwamba hata mwaka huu ukianza niliwaambia ya kwamba mimi niliambia Mungu, wacha tuwe tunapitana, mimi nikienda kwako na wewe ukienda kwangu. Na tukakubaliana na Mungu, nikienda kwako nibadilishe mambo na wewe ukienda kwangu ubadilishe mambo. Noguo niguo tuturaga na Ngai, tuitukanaga uguo. Niĩ ngĩũka kwa Ngai nake agĩthiĩ gwakwa. Na mimi napataga mambo yamechange kwangu.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, tii na uheshimu Mungu. Hata kama Mungu atakwambia namna gani, wewe fanya, ngojea kile naye atafanya. Maana unapotii, unapoheshimu, utaona vile Mungu atakavyofanya. Ngai angĩkwĩra wachana na hii, wacha. Ngai angĩkwĩra bariki huyu, bariki. Mwathani arogocwo. Hebu salimia mwenzako muulize kwĩna kaũndũ ũraigua. Bwana asifiwe. Amen. Muulize ndũraigua kona matano. Ndũraigua usikii sauti inasema unipatie kitu bwana. Praise the name of the Lord. Hello. Ukisikia sauti inaweza kuwa kile uko nacho ni funguo ya kile unahitaji. Maana every time in your life God ata make sure ya kwamba una funguo. Kama kuna mahali unataka pafunguke, hapatafunguka kwa sababu ya maombi. Mwathani agocwo. Tarĩu rĩ, niko na gari pale. Nisipokupatia funguo ya ile gari, hata uende hapo uombe, hata ulale kwa hiyo gari, ukilibashaika, gari haitafunguka. Ni kweli ama si kweli? Mpaka upate nini? Funguo. Na many times Mungu atakupatia key, na wengi wamekataa na key, ndio maana unaona maisha yamelemewa na maisha yanakatalia. Tarĩu rĩ, there is time ile gari imetusumbua sana, imekaa kwa makanika, inaenda kwa huyu, inaenda kama 2 months. Mungu akaniambia kwamba Mûirûrî, hebu nenda unifanyie kitu kwa kanisa nami nifanye jambo. Ngai akĩnjĩra njakĩre ciana cia Sunday school kĩrathi kĩrĩa kĩ harĩa. Naye ticha tukasaidiana na zile pesa walikuwa nazo, tukaweka ile nyumba nyingine mabati. Amen. Ikaacha kunyesha. Wakati nilimaliza ile kazi, imagine yule nilikuwa nimeaminia tengenezeshe hiyo gari, akiwa tu anatembea alipatana na fundi wa gari hii inaitwa Dwaris. Akamwambia shida za hii gari, akamwambia nenda uilete. Siku moja tu gari ikatoka. Amen. Hello. Na ilikuwa imekatalia kwa fundi miezi kama miwili, wapendwa. Lakini wakati tu Mungu alinipatia key, nenda unijengee na mimi nifanye kitu. Nikaja nikamjengea na yeye akafanya kitu, gari ikatoka kwa fundi. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo hitaji lile uko nalo, labda kuna kitu Mungu atakwambia, labda kuna neighbor Mungu atakwambia mnunulie uga ya chapo, labda kuna mtu Mungu atakwambia mnunulie nguo, labda kuna mtu Mungu atakwambia mbariki. Mwathani arogocwo. Na hilo jambo tu liwe ndilo limebeba funguo ya maisha yako, funguo ya baraka zako. Labda Mungu atakwambia bariki mama yako ushago. Amen. Mwathani agocwo. Hallelujah. Na saa zingine wazazi hata watakagi mambo mengi. 500 kumtumia tu atasikia moyo umetulia na atakwambia ubarikiwe. Rafiki yako mahali, Mwathani arogocwo, unaweza kumbariki na Mungu afungue milango yako. Wapendwa, nataka niwaambie siku ya leo. Amen. Mwaka ujao na siku ambazo zimebaki, sikia sana kile Mungu anakuambia. Hata wakati unaomba, sikia kile Mungu anakuambia. Maana katika maombi yako Mungu ataongea. Na ndio maana ninasemaga ya kwamba hata wakati unaenda fasting, usifanye fasting wakati ambao uko na shughuli, hapana. Afadhali uchukue fasting ya one day. Usichukue ya 3 days, one day, lakini uwe free. Ya kwamba unaweza enda kwa mlima uombe, alafu maombi yanatakaga hivi, maombi ya fasting. Ukienda kwa mlima kwanza kaa chini. Amen. Tikuigira ati tondu riu no wakinya tenti na umerejistiwa pale, umeingia kwa hall. Baba nimekuja. Hapana, wacha kukuja kwanza, relax. Relax. Praise the name of the Lord. First relax. Kaa chini, alafu kwanza fikiria ni nini ninahitaji. Sawa sawa. Niki ndirabatara. Fikiria kwanza. Tulia. Kama uko na Bible, fungua Bible kwanza, soma. Amen. Alafu tafuta kawimbo unaweza ibia Mungu. Bwana atukuzwe. Alafu sasa akili zako zitakuwa zimeandalika, hata ukienda mbele za Bwana utaenda ukiwa mtu ambaye, lakini kumagirira Ngai tarĩ ngima ya Njaruo sio vizuri. Ati imewekelewa kwa meza hata hakuna maombi. Unajua kuna watu wengine ambao mpaka anahaibika. Yaani chakula iko kwa mdomo ndio unaambiwa haya na hatujaomba, unasema oh, no. Amen. Sasa unafanya hata mtu akiomba anaambia Mungu, na kuna ingine iko kwa mdomo Mungu.
Niombea hii na ukumbuke hata hii amen. Amen. Kwa sababu ya vile yako na wacha haraka kwa Mungu, wacha haraka. Alafu kitu kingine, ukishaomba pata time ya kutulia. Sawa sawa. Na hata ikiwezekana relax, lala, lala, jipatie kama wana wa ulale. Wakati umelala Mungu atakuzungumzia. Atazungumza, kuna kitu utasikia ndani yako. There is time nilikuwa ninaomba, alafu nilikuwa nataka kwenda kwa mtu mwingine, kuna ushauri nilikuwa nataka kuomba kwake. Nikiwa nimelala nikasikia wimbo umekuja, ukaanza kusema tiga gwetha kĩrĩra e mũndũ thiĩ maru-inĩ mbere ya Ngai, tondũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico mũtũrĩre-inĩ waku. Wimbo huo ikajirudia ikajirudia, na mimi naamuka niende kuomba mashauri, lakini wimbo unaniambia nini? Nisiende kuomba mashauri kwa mtu. Kwa hivyo after prayer, sikiza wimbo ambao unazunguka ndani yako, na hata sio tu kwa maombi, hata wiki hii. Hebu uliza mwenzako, ni wimbo gani umeimba sana wiki hii? Aranĩriai wapendwa, ithuĩ ti inyuĩ mwagire gũthiĩ thigũkũ? Hebu uliza mwenzako, nĩ karwĩmbo karĩkũ ũraigua gakĩinĩka mũno? Wimbo gani unasikia ukiimbika sana? Huo wimbo una message yako. Thĩinĩ wa rwĩmbo rũu kũrĩ ũrĩa Ngai arakwĩra. Amen. Wimbo huo unasikia umekatalia ndani yako, kuna vile Mungu anakuambia. Maana watu wengine Mungu atawazungumzia na wimbo. Watu wengine Mungu atawazungumzia kupitia watu. Watu wengine Mungu atawazungumzia kupitia Bible. Unafungua tu Bible unaona neno. Na hata ukifungua kesho inafunguka hapo. Ukifungua kesho kutwa inafunguka hapo. Kuna message yako pale. Mungu Yesu Kristo. Kuna mtu anasaidika leo? Mpe Yesu makofi kama unasaidika. Kwa hivyo katika maombi every time sikiza vile Mungu anavyosema na tii vile Mungu anavyokuambia, maana kutii kwako kumebeba muujiza wako. Bwana atukuzwe. Kama Mungu kuna wakati hata Mungu anaweza kukuambia hata ukiwa unatoa sadaka na ulikuwa umeamua, Mungu akwambie tu hapana, leo usinipatie 50, leo nipatie 100, uone kile nitafanya. Yaani unasikia 50 inakataliwa, 100 inakubalika. Na hii 100 umeipangia. Jua hiyo 100 ndio funguo. Hiyo ndio 100 ndio funguo yako ya baraka zako. Mi Mungu amenijaribu kwa mambo hayo na nimemuona akiwa mwaminifu. Bwana atukuzwe. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Wacha nikupe story ya tukijenga hapa. Nikakosa pesa za kulipa mafundi kesho yake. Nimemaliza. Nilikuwa na shilingi 2,000 3,000 kwa mfuko. Na hazingetosha kazi ya kesho, na hazingetosha kulipa mafundi, kununua simiti na kulipa mafundi. Mungu akaniambia 2,000 nifanyie mshirika mmoja shopping, 2,000. Ngĩũria Ngai onawe. Kuliko uongeze hii. Umeniambia nifanye shopping. Mungu akaniambia ndio. Sijui tulikuwa na nani. Nikaenda nikapata huyo mtu. Nikamfanyia shopping ya 2,000. Nimebaki na nini? 1,000. Tukirudi Mungu akaniambia hiyo 1,000 bariki huyu. Niachwe bila. Na mimi kwa sababu nimezoea Mungu, si nimekwambia na kuambiaga uachilie. Nikampatia hiyo 1,000. Tukifika huku ni hapa naongea juu ya hapa. Kuna mtu alinitumia kwa simu saa hiyo hiyo 12,000. Amen. 12,000. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo mimi nakaa na Mungu. Mungu akiniambia achilia na achilia, maana najua nikiachilia na yeye ataachilia. Sasa mke wangu ananiambiaga ya kwamba shida yangu mimi na yeye ni kwa sababu yeye anataka sauti ya tatu. Anaambia Mungu ongea tena. Amen. Mungu akiongea anamwambia rudia tena. Amen. Na akaniambia kwamba yeye waliongea na Mungu, zikipita tatu Mungu ajipelekee. Maana yeye hawezi pele. Zikipita ngapi? Ajira nisia kira ithatu Ngai nĩetwarĩre. No ĩmwe ndirĩ na thĩna, ona igĩrĩ ndirĩ na thĩna. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wapendwa, Kama tutaweza kusikia sauti ya Mungu vizuri na kuitii, maisha yatakuwa rahisi. Na hapo ndipo nilikuwa nakwambia, ukitaka kurahisisha maisha yako, obey the voice of God. Vile anakuambia ti hivi. Amen. Mzee Njuguna, hata kama pesa ni kidogo, Mungu akikwambia wacha familia ikule nyama, wanunulie kanya na timahu. Mimi ni kwa nini Mungu sana sana hafanyi kazi na M, matubo, eh? Mitura. Bwana asifiwe. Hizo M, hizo nyama zote zinaanzaga na M. Mungu afanyage kazi nazo. Eh? Mungu anafanya kazi sana na NY, nyama, lakini si M, mitura, matubo, whatever, hizo hapana. Eh? Ni vigumu sana usikie ati Mungu amekwambia ati nunulia watu wako matubo. It is very hard. It is very hard. Na ni vigumu sana. Hata ukiona rafiki anakupenda na ati ametembea na kilo moja ya matubo kwako. Jua huyu amechanganyikiwa. Huyu amechanganyikiwa. Ama miguu ya kuku pia amekununulia huku. Kutoka hapa mpaka na huku na huku. Tumikono twa kuku na shingo. Alafu amefunga vizuri ati ndaigua Ngai andeithia. Mwire o ũguo ũteithĩtio teithio gũcoka na Bwana asifiwe. Hebu imagine my friend, there is time Mungu anatakanga tu familia yako ifurahie, maana baraka itatoka kwa familia. Watoto tu hao na mke afurahie tu, akwambie barikiwa, hiyo tu. Kim, hiyo inatosha kukufanya milionea. Hiyo inatosha. Na there is time Mungu aliniambia kwamba baraka nyingi za wazee zimekamatwa na wake zao. Mnaniita? Baraka nyingi za wazee zimekamatwa na wake zao. Na hebu jaribu siku moja John, ufurahishe Masi. Eh? Akikula kuku unaleta samaki, akikula samaki unaleta buzi, akimaliza buzi unaleta ng'ombe. Uone kama wiki hiyo Mungu hatatenda jambo. Mwathani arogocwo. Yaani mtu tu afurahie kwa ajili yako, my friend, lazima utabarikiwa. Tuya mwandu wa Ngai. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu hutaka familia ifurahie. Wakati mwingine unaweza wachukua wapeleke mahali wakule na wakunywe. Amen. Wakati mwingine nunulia mtu mke chips. Chips tu. Ama lollipop. Karibu andũ mathiĩte thigũkũ, kirolipop kile cha 10 bob. Amumunye tu hivyo. Aki. Lazima nayo utamumunya mambo mazuri. Praise the name of the Lord. Calvin, unasikia? Mke wako yuna baraka zako. Hebu nunua siku moja kakilo kamoja umwambie pika na usipike ugali. Tujipime tuone kama tunaweza maliza. Alafu wakati anapika unatembea tu kwa nyumba. Hallelujah. Amen. Nauliza umeweka chumvi. Na asipike ugali. Amen. Apike hiyo nyama tu kilo moja. Alafu aiwekelee hapo. Na kwa sababu wewe ni mwanaume na unataka kumfurahisha, tafadhali usikule sana. Wala tena inaweza wekwa hapo ukule 3/4. Na ni wewe tena umeleta. Bwana asifiwe. Wewe kula tu pole pole, jifanye tu hata kama hutaki nyama, lakini unataka, lakini jifanye tu. Praise the name of the Lord. Akishafurahi, amen, baraka automatically zinakuja. Hebu inua mikono, pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Kuna mtu anasaidika mahali. Amen. Wakati mwingine nikimalizia, furahisha rafiki. Chukua tu rafiki yako mmoja, mpeleke mahali afurahie, wacha akule na akunywe. Amen. Mpeleke mahali kama City Park, mulipie mushuha. Amen. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ ũraimagine mũthiĩte na dada wa Ngeci kamũrĩhĩra mũcua atĩ acuhe maita mana ũguo, akikwenda hivyo, kia pili lazima ubarikiwe. Praise the name of the Lord. Na wapendwa, wacheni niwaambie mambo mengine si ujinga. Sisi wapendwa, vitu zingine tumezionea Nairobi, si ni kweli John? Hatujawahi ziona. Saa zingine ni vizuri kujificha, unaenda bali, unaingia mpaka kwa box castle hii ya watoto.
Unafurahia, unarukaruka, unasikia vile hujawahi ruka. Haki ukweli kabisa, yule ambaye hajawahi ingia kwa hiyo kitu akarukaruka, inua mkono na uongee ukweli. So unaona ni watu wengi mpaka Ian hajawahi. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unajificha, unaenda mbali, unalipa, unawaambia kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nataka kuingia hapa. Amen. Ruka ruka, enjoy, furahia. Sikia vile inasikiaga, panda na hizo vitu. Wambie mimi niite mwana wa Ngai, mutikandore ũguo mũrandora. Bwana furahia. Enda kwa hiyo mishua shuha. Enda kwa hiyo ingine ya kukalia, unashuka hua. Nakwambia ukifurahi hivyo lazima ubarikiwe. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba furaha yako ni dawa ya mifupa. Ukiona ya kwamba unasumbuliwa na mahende, mifupa inauma, wewe enda mahali ufurahie. Hiyo ni dawa. Tumukumie Yesu Kristo. Haleluya. Na Mungu atusaidie. Mwaka huu ujao tutatengeneza siku, tutaenda mbali. Bwana ni Yehova. Ambia mwenzako tutaenda mbali. Na wapendwa, tutashuha. Tutashuha. Amen. Tutashuha. Alafu wa mama mnunue zile nguo za kuogelea. Aki tutaogelea. Na wazee tutakimbizana huko kwa maji. Aki ya Ngai. Na sisi tukitokea tubarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa imagine tukienda kucheza boli. Amen. Ati wa Dorothy niwe goalkeeper. No, Dorothy ndiye goalkeeper. Na hapo ati yako na track na tuviatu tu nini anafanya hivi. Eh? Bwana asifiwe. Si lazima mtu abarikiwe. Praise the name of the Lord. Yeah, lazima tutafanya mambo. Tondu macio mothe ti mehia. Tutafanya mpaka kuso. Niliona wazee wengine na mpaka wako na tai na nini na wako na tai na suti. Alafu wakatengeneza hiyo kitu wanapiga kusu. Ile ya nini hivi na kampira na yaani unaona hawa wazee lazima wabarikiwe. Ambia mwenzako lazima ubarikiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ombi langu ni hili, tumtii Mungu, tumheshimu Mungu. Jambo lingine, furahisha mwenzako. Bwana atukuzwe. Hakikisha umeinua moyo wa mwenzako kiwango cha kufurahia, na wewe utabarikiwa. Bwana atukuzwe. Hata siku ya leo ukienda usikasirishe mtu. Wiki hii tunaingia, usikasirishe mtu, furahisha mtu. Bwana atukuzwe. Furahisha mtu hata kama anakukasirisha. Unajua pendwa, kuna wazee wengine amekaa kama Nabal. Bible inasema ya kwamba ni mjinga. Eh? Hata kama ni mjinga, gakenie. Rĩu tingĩhota kũmenya ũgĩ wa Kim kana Steve. Jane nĩwe ũngĩtwĩra karĩa kamũndũ muonaga kĩgongona-inĩ karĩa. Mũciĩ nĩ gatongo. Bwana asifiwe. Anaweza kutuambia nyumbani yeye anakuaga nini. Mũndũ oĩkaine nĩ mũndũ wake. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya wa njohi tiga Jane. Mwathani arogocwo. Ona mbũrũ muona mwega haha, maci arorũgama haha mwĩre atĩrĩrĩ, mbũrũ nũ mũciĩ. Tumukumie Yesu Kristo. Na mimi sisemi ya kwamba mtu ni mbaya, lakini nasema o mũndũ nĩ arĩ ũrimũ wa na ũrutagĩra gwake. Gĩtiguo wapendwa. Ona niĩ ũngĩikara na mama Esther wega rĩ, nĩegũkwĩra o ahunjagia rĩ, tigana nake mũciĩ. Bwana asifiwe. Atakwambia praise the name of the Lord. Lakini hata kama ni hivyo, wewe pamoja na hiyo yote furahisha mtu. Na leo ninakuomba, enda ufurahishe mtu uone vile Mungu atafanya. Nĩguo andũ a Ngai, furahisha mtu uone vile Mungu atafanya. Na ufurahishe Mungu pia. Furahisha watoto wako. Eh? Wapikie, wapatie tu story. Tariu aciari twatigire kuganĩra ciana ng'ano. Tuliacha hiyo. Kuambia watoto hapo zamani za kale, edha kulikuwa na nini na nini, edha tathiĩ ũganĩre twana twaku tũrũgano tufurahie. Kim, Bwana asifiwe. Haleluya. John, Bwana asifiwe. Leo utafurahisha wale wako huku. Amen. Bwana asifiwe. Lakini tunaamini mwaka ujao, amen, atapata mtu wa kufurahisha. Si ni kweli? Na hakuna mtu ambaye hana mtu anaweza furahisha.
Ni kweli? Kuna mtu mahali, kuna rafiki mahali, kuna mzazi, kuna mama. Amen. Mfurahishe. Wakati mwingine kama wewe ni mtoto, ambia mama kaa chini. Leo ni mimi nakuosha miguu, muoshe. Alafu tafuta tu mafuta, mumonyole. Amen. Asikie vizuri, mwambie kwamba mama, nataka usikie mzuri hata wewe. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutafurahishana. Hebu uliza mwenzako, utafurahisha mtu? Arauga atia? Hebu muangalie hivi, mwambie leo nimekuamuru uende ufurahishe mtu. Na wewe ubarikiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tufurahishe Mungu pia ndio tuweze kufunguliwa milango. Na Mungu akikwambia achilia, fanya nini? Achilia. Akikwambia toa, akikwambia bariki mtu. Bwana atukuzwe. Kuna watu hawajakula kuku Disemba hii. Mungu anaweza kukusaidia uwanunulie kuku. Amen. Na wewe ubarikiwe. Na nimenena hiyo kwa sababu ya wale wote ambao hata wanatufuata kwa YouTube na kule kwingine. Furahisha mtu naye Mungu atende jambo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Furahisha Mungu kwa sababu hicho Mungu anakuambia ndicho funguo ya maisha yako. Na jambo la mwisho, wakati unataka Mungu akubariki, mwambie asiangalie mtu yeyote. Aangalie tu uhusiano wako na yeye, aachilie baraka. Praise the name of the Lord. Mungu asiangalie mke, asiangalie mume, asiangalie rafiki, asiangalie nani, akuangalie tu wewe, akubariki in Jesus name. Makofi kwa Yesu.